Ni miaka takriban 60 baada ya taifa la Kenya kupata uhuru. Mwenyekiti wa Mau Mau Original Trust katika kaunti ya Narok, eneo la South Rift, Daniel Kamau, akizungumzia waliopigania uhuru wa taifa na mateso walioyapitia, amesema kwamba machungu walioyapitia mababu zao katika jitihada za kupata uhuru hayapaswi kufutika bali yanapaswa kuhifadhiwa na kupitishwa kwa vizazi vijavyo.
Kuna hii sehemu ya Jela Ndogo Ground, na hiyo ni historical site ambaye tunajua ya ukweli na uhaki wa Mau Mau waliweza kutesewa na kuuawa mahala pale. Kuna nyumba ambaye ile sehemu imepakana na Rokot, na hiyo sehemu ambayo imepakana na Rokot kuna nyumba iko hapo ambao ilikuwa ni nyumba ya mgereza, na hiyo nyumba ilipakwa rangi na gavana ambaye alikuwa kwa kiti akaweza kupatia wazee wa Council of Elders ili iwe ofisi yao. Viongozi wa Narok waheshimu mifupa, waheshimu damu iliyomwagwa mahala pale. Taka sisi tupatiwe makaburi ya wazazi wetu ili tuweze kujenga museum, tuweze kujenga mnara pale, ili watu wetu na uzao ambao unaweza kuja nyumaye waweze kujua nchi hii ya Kenya, waliopigania uhuru wa nchi hii.
Lekuta Oletumbo naye akizungumzia eneo ya ardhi iliyoko Jela Ndogo amesema kuwa walionyakua ardhi ile kuirejesha ili kuruhusu ujenzi wa jumba la kumbukumbu kwenye maeneo ya mashujaa.
Ya hiyo ya kiwanja ya Mau Mau Jela Ndogo ambalo nasikia limenyakuliwa na watu wengine, na hilo kiwanja hiyo ilikuwa ya Mau Mau. Tunataka hiyo kiwanja irejeshwe kwa wenyewe Mau Mau kama vile ilivyo hapa awali.
Sasa serikali ya kaunti imeombwa kuwaruhusu kujenga nyumba ya ukumbusho katika eneo hilo ili nchi nzima iweze kudhamini kwamba kulikuwa na wapiganiaji wa uhuru katika kaunti ya Narok, wakisema kuwa pia hilo litawasaidia kuelewa historia ya Kenya vyema.
Serikali tuharakishie tupate kitu ni nia ya kujisaidia damu ya kina damu zetu ya mama zetu baba zetu walikufia huko, hata wazee wetu hatuna wazee walikuishia huko. Pewe hiyo kiwanja tusaidiwe hiyo kiwanja tupewe ninye tujenge hiyo monument ya watoto wetu wasomage, wakakuja wakasoma, kulikuwa hivi, kulikuwa hivi, uhuru ilipatikana hivi.
Immaculate Karimi, Undugu TV.